Kafara ya Damu sehemu ya 8. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Mimi naitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuinunua yote kutoka mwanzo mpaka mwisho kwa kulipia shilingi 300 kwa kila episodi moja. Sehemu ya 7 tulisha pale ambapo nilikuwa nastaajabu sana kumuona mwanaume mweupe mbele yangu aliyekuja kuniamsha. Ni wazi nilikuwa nimeshtuka kwa sababu shuleni hapo tulikuwa ni wasichana tu. Iweje atokee mwanaume na tena wanafunzi wenzangu walikuwa hawajamuona? Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 8. We ni nani? Nikamuuliza nikiwa na wasiwasi huku nikiwa natetemeka. Akaliachia tabasamu tu pasi na kuongea jambo lolote. Akafunua kinywa chake. Kilikuwa ni kinywa kisichokuwa na jino hata mmoja. Nilizidi kushtuka. Nilizidi kushtuka sana mara baada ya kuona vile. We nani? We nani? We nani? Nikapaza sauti kwa nguvu na kumuuliza kwa kupiga kelele huko nikiwa nafumba macho yangu. Mara nikasikia kelele za vita kutoka mle ndani. Punde nikaanza kuguswa huko nikiwa natupiwa maswali mfululizo. Nilikuwa naulizwa maswali. We Aprili nini? Umepatwa na nini? Nikafumbua macho yangu, nikaangaza angaza. Mara baada ya kufumbua macho yale, sikuweza kabisa kumwona yule mwanaume zaidi ya wasichana wenzangu tu ambao wengi wao nilikuwa nawafahamu fika. Nikanyanyuka pale ambapo nilikuwa nimekaa. Nilikuwa natokewa na mambo ya ajabu sana. Nilikuwa na staajabu tu. Vipi uko sawa Aprili? Nikamtazama mtu huyu aliyekuwa ameniuliza swali hilo. Alikuwa ni mgombea mwenzangu. Naomba tukazungumze dada. Naomba tukazungumze. Nikamwambia huko nikiwa navuta mkono wake. Tukaanza kuelekea nje huko mkono wangu mwingine nikiwa nimebeba daftari langu mbali na ule mwingine leo kwa nimemshikilia yule mgombea mwenzangu. Tukasimama kando ya darasa pale nje. Vipi, mbona unanitisha? Yule dada akazungumza kwa ananitazama kwa mshangao. Mwenzio nina shida dada. Shida gani? Nikazivuta pumzi ndefu ndani na kisha kuzitoa nje kwa nguvu. Nikamtazama mwenzangu. Mwenzio nina mambo mazito sana na nitokea mpaka shule na iona chungu yani. Mambo mazito? Ni mambo gani? Yani mpaka nashindwa kabisa kukueleza. Lakini vipi we yale ambayo nilikuuliza siku ile hayakutokea kabisa kweli? Yapi? Yale ya kukutana na mambo ya ajabu ajabu. Ndiyo. Kwa kweli hajanitokea kabisa mambo hayo. Kwani bado yanaendelea au? Ya. Yani hadi pale nilipokuwa nimelala sio nilikuwa naota tu. Bali alikuja mwanaume mweupe alikuwa amevaa nguo za hariri zilizokuwa zinang'aa sana. We Aprili wewe. Unasema kweli? Akauliza huku akiwa ananionyesha uoga. Ndiyo. Hasa atakuwa alikuwa anataka nini? Hata hakuna alichozungumza. Nikajikuta napiga kelele tu. Kwa hivyo nataka useme kwamba haya yote yanayosema kweli yapo. Na kama yapo ni kwa nini utishwe wewe peke yako wakati hata mimi ni mgombea? Yani hata sielewi kabisa hapa. Sielewi kabisa. Bwana, ngoja mimi niondoke bwenini nikajipumzishe. Nilijisemea vile huko nikiwa nazipiga hatua kuondoka bila kusubiri neno lolote kutoka kwa mwenzangu. Nikazipiga hatua hata bila ya kugeuka nyuma. Nikalifikia bweni langu na kisha kuingia ndani. Nikaziendea hatua na kufikia katika chumba yangu. Niliwakuta wenzangu wamelala kule bwenini, nami nikapanda kitandani. Usingizi uligoma kabisa kuja, na kila ulipokuja sura ya yule mwanaume mweupe ilikuwa ikinijia usingizi na humo na kisha kushtuka. Basi hali hiyo ndivyo ilikuwa inazidi pale usingizi mzito ulipokuwa unanipitia. Sikuamka hadi pale kulipokucha na kuianza siku nyingine. Siku hiyo mpya nayo iliweza kupita vile vile, lakini ilipita kwa amani kuliko siku za nyuma zote zilizokuwa zimepita tangu nitangaze nia ya kugombea. Nilikuwa sijapata na jambo lolote kabisa siku ile. Kengele iliyotukusanyisha wanafunzi wote pardi iliweza kugongwa. Walimu wote akiwemo mkuu wa shule walikaa kwenye viti vilivyokuwa vimepangwa mbele yetu.
Mara baada ya utulivu uliosaidiwa kuletwa na viongozi waliokuwa wakikaribia kumaliza muda wao pale shuleni, tuliweza kutulia na makamu mkuu wa shule aliweza kusimama. Habari za mchana, akapaza sauti kutusalimia. Wanafunzi wenzangu wote wakapaza sauti kuweza kuitikia. Mimi nilikuwa nimebaki tu kimya, mapigo ya moyo yakienda mbio sana, kwa sababu nini kilichokuwa kinaenda kutokea nilikuwa nimeshaanza kukihisi tayari. Nilikuwa nimeshaanza kuhisi kitu gani kinaenda kutokea. Tumbo lilikuwa limepata joto sana. Nadhani wote mnafahamu siku mbili tatu nyuma zilizopita tulikuwa na zoezi gani, si ndio? Wanafunzi wote wakaitikia kujua kwamba tulikuwa na zoezi gani. Haya sasa, naomba nimkaribishe mkuu wa shule kwa ajili ya kuja kuwatangaza viongozi wetu wapya. Makamu mkuu wa shule aliweza kukaa chini mara baada ya kuzungumza hayo. Akasimama mkuu wa shule ambaye alipokelewa kwa shangwe kutoka kwa wanafunzi. Utulivu ukaweza kurejea. My girls, our madam, our motto, education first, babies later. Asante sana, asante sana. Furaha tu ndio ilikuwa imetawala katika ukumbi ule. Wote walikuwa wanafurahia tu. Wote walikuwa wanafurahia sana katika ukumbi ule. Haya, haya, haya. Nadhani wote mnafahamu fika kwamba kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Basi wale tuliowaamini kutuongoza kwa mwaka mzima, leo hii ndio umefika mwisho wao. Kwa hivyo kama umefika mwisho wao, ina maana kwamba wako wengine watakaopokea nafasi hiyo, kwa sababu uongozi ni kijiti, na kijiti ni lazima kipokelewe na mwingine anapohitaji. Tumbo langu lilikuwa linaunguruma, lilikuwa linaunguruma mara baada ya maneno hayo ya mkuu wa shule. Nilikuwa na pressure sana pale, nilikuwa na wasiwasi sana. Ulikuwa na wasiwasi pande mbili. Upande wa kwanza ulikuwa ni kukosa nafasi hiyo ya uongozi, lakini upande wa pili ilikuwa ni kuipata nafasi hiyo ambayo kimsingi ya uongozi mkuu wa shule hiyo mwisho wake ulikuwa ni mauti. Woga pamoja na hofu vyote vikaniingia. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 9. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.